بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. طيب، اقرأ أيها القارئ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال المؤلف رحمه الله: كما نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع المزابنة، وهو شراء التمر بالتمر في رؤوس النخل، متفق عليه. ورخص في بيع العرايا بخرصها فيما دون 5 أوسق للمحتاج إلى الرطب، ولا ثمن عنده يشتري به بخرصها. رواه مسلم. الشرط الخامس.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف، وهو الإمام العالم العلامة الشيخ أبو عبد الله عبد الرحمن ابن ناصر بن عبد الله بن ناصر بن حمد السعدي التميمي رحمه الله تعالى في كتابه منهج السالكين في توضيح الفقه في الدين، أو منهج السالكين وتوضيح الفقه في الدين، كتاب البيوع، يقول: كما نهى النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن بيع المزابنة، كما نهى النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن بيع المزابنة. Anatuelezea almuallif rahimahullahu ta'ala sura nyingine miongoni mwa suwar au picha au mifano ya biashara zisizofaa, kwa sababu alipokuwa akizungumzia masharti ya biashara akataja kwamba miongoni mwa masharti ya biashara ni kutokuwa biashara hiyo ndani yake kuna riba. Kisha akataja hadithi zinazohusiana na riba. Vile vile akapiga mfano mwingine wa biashara zisizofaa ambao ni mfano huu wa leo sasa, kama vile ambavyo amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallama biashara ya muzabana, kama naha nabiyu sallallahu alaihi wasallama an bai'i almuzabana, kama alivyokataza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai'i ya muzabana. Atatafsiri nini maana ya muzabana? Wa illa katika lugha neno almuzabana ni ad-daf'u bishidda, kusukumana, kusukuma kitu kwa nguvu, kusukuma kitu kwa nguvu inaambiwa ni muzabana. Watu kusukumana baina yao wakatingishana, huo ni muzabana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza bei ya muzabana. Ni ipi? Akasema bei ya muzabana wa huwa shira'u tamri bitamri fi ru'usi an-nakhli, nao ni kununua tende kwa tende na hali ya kuwa ziko juu ya mtende. Wanunua tende kwa tende na hali ya kuwa tende hizo ziko juu ya mtende. Shira'u tamri bitamri fi ru'usi an-nakhli, kununua tende kwa tende na hali ya kuwa ziko katika au ziko juu ya mitende. Imeitwa muzabana kwa sababu kithiri ndani yake uhasama na ugomvi, ndio maana sheria ikakataza, kwa sababu kuna sababu kuu mbili, lakini iliyo dhahiri zaidi ni kwamba hupatikana ndani yake riba, kwa sababu tende zilizoko juu ya Mtende hazifahamiki kiasi chake ni kiasi gani. Kwa hiyo kuziuza tende hizo kwa tende zenyewe au kwa tende nyingine katika jinsi yake, hilo pia, au tende ambazo pia zikawa hazifahamiki kiasi chake. Na sisi tumesoma kanuni hapo nyuma kwamba aljahlu bitamathul kalilmi bitafadhul, kutokufahamu kufanana ni kama kujua kuzidiana. Kwa hiyo tende ziko juu ya mtende na hizi ziko juu ya mtende, mwauziana, kwa sababu tende ziko aina nyingi. Wengine wanasema zaidi ya 200, aina zaidi ya 200, wengine zaidi ya 400, ziko aina tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu anaweza kuzihitajia hizi ambazo yeye hana na mwenzake anazihitajia hizi ambazo yeye yuko nazo. Kwa basi tubadilishane, tuuziane, mimi nitakuuzia zangu hizi na wewe niuzie hizi, lakini bado ziko katika mtende. Biashara ya namna hii haitakiwi, ni katika biashara za haramu, kwa sababu hatufahamu kiwango cha tende zilizoko juu ya mti huu na wala hazifahamiki zilizopo katika mti ule. Kwa hiyo ndani yake kuna jahala, kuna mukhatara, na hivyo basi pia kutapatikana riba ndani yake, kwa sababu aljahlu bitamathuli kalilmi bitafadhul. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza bai'u almuzabana. Nini maana muzabana? Shira'u tamri bitamri fi ru'usi an-nakhl, kununua tende kwa tende na hali ya kuwa ziko juu ya mtende. Warakhasa fi bai'i al-araya, na ameruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani alipokataza bei ya muzabana, mtu anaweza kusema basi bei al-araya pia nayo itakuwa ni haramu. Sasa ukafunguliwa mlango wa kuonyesha kwamba bei al-araya si haramu. Ndio asema warakhasa fi bai'i al-araya, na ameruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallama bei ya araya ya makisio. Ameruhusu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama fi bai'i al-araya bi kharsiha, ameruhusu Mtume sallallahu alayhi wasallama biashara ya araya kwa kuzipima hizo tende, fima duna khamsati awsuq, kwa zile ambazo ziko chini ya jazla tano, kwa zile ambazo ziko chini ya kiasi cha jazla tano. Warakhasa fi bai'i al-araya, na ameruhusu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama bai'u al-araya, yani bei ya makisio, bi kharsiha, kwa kuzipima hizo tende au kwa kuzipima, fima duna khamsati awsuq, kwa zile ambazo ziko chini ya kiasi cha jazla tano. Unahitaji maelezo hapo. Bai'ul araya ni nini na jazla ni nini? Kama nilivyotangulia kusema, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amekataza bai'u ya muzabana. Bai'ul muzabana ni kuuza mazao kama vile tende kwa tende nyingine na hali ya kuwa bado ziko juu ya mti. Hilo amelikataza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa haraka haraka mtu anaweza kaona kwamba ni makatazo yanaenea mpaka katika hii biashara tunayoita au iliyotajwa kwa jina la al-araya, kwa sababu araya maana yake ni bai'u rutab, ni kuuzwa tende mbivu au zilizotosa, fi ruusi nakhli, tende ambazo ziko juu ya mti, kharsan bimithlihi min at-tamri kaila, hali ya kuwa ni zenye kupimwa kwa tende mfano wake, tena tende kavu kwa kaili. Wewe una tende zako kavu, maana tende ziko aina tofauti tofauti. Kuna ambazo zinaiva kama unavyoona zabibu, kama zilivyokuwa inab, na kuna ambazo zinakauka zinakuwa kavu kama hizi zinazoletwa huku kwetu. Nyingi utakuta ni zile kavu, shakaushwa, kama zimetiwa vitu vya kuhifadhia zihifadhiwe kwa muda mrefu, lakini hizi ni kavu. Sasa ziko ambazo ni tosa bado hazijakauka. Sasa tende rutab ambazo ni mbivu au ni tosa ziko juu ya mti, Wewe wazitaka zile ziliko juu ya mti zikiwa tosa, lakini thamani ulionayo wewe si pesa wala dhahabu wala fedha wala mbuzi wala kondoo, na wewe una tende zako kavu, wataka umpe huyu mwenye mtende, mwenye tende hizo, umpe pengine pishi au mfano kilo 10, 20 au zaidi ya hapo au chini ya hapo, tende kavu wataka umpe akupe zile. Sheria imeruhusu kwa masharti. Narudia tena, wakulima wa Madina na sehemu nyinginezo, ikifika msimu fulani au wakati fulani, watu wanahitajia vyakula na kilimo chao ni tende na vyakula vyao ghaliban ni tende. Wakipika hiki changanya na tende, kipikwa kile changanya na tende, tende zenyewe ni chakula, hivyo hivyo. Sasa kuna wakati wakulima wanakuwa wameishiwa, hawana vyakula. Kuna baadhi ya wachuuzi au baadhi ya wakulima wengine wenye mashamba makubwa wanakuwa na tende zao zilizokauka ambazo zihifadhika kwa muda mrefu. Kwa hiyo huyu mwenye tende zake zilizokuwa tosa au mbivu ambazo bado ziko juu ya mti anahitajia tende kavu, au kinyume pia ikawa huyu mwenye tende kavu anahitajia zile. Kwa hiyo anamwambia, bwana, mimi nitakupa hizi kilo 30 za tende zangu kavu, unipe zile tosa. Hili limeruhusiwa, sheria imewaruhusu wafanye hivyo, pamoja na kwamba pengine zinaweza zikapishana kidogo, tukikisia zile mbivu na hizi zilizokauka, lau kama zitapimwa basi pengine zitapishana katika wizani, lakini zimeruhusiwa kwa dharura hiyo, lakini kwa sharti. Anasema bikharsiha, kwa kukisiwa kwake. Lazima waje watu wa makisio wakisie, ambao ni wataalamu katika mambo ya makisio, waje wafanye tathmini yao na makisio yao pale, waseme kwamba hizi na hizi zitalingana sawa katika uzito. Lau kama hizi zitakauka, hizi zitakuwa uzito wake kama hizi. Na hao ni wataalamu, wapo watu wa namna hiyo, au walikuweko watu wa aina hiyo, mpaka sasa wapo, wanaweza kukadiria mambo kwa viwango vyake. Kwa hiyo imeruhusiwa, lakini kwanza ikadiriwe, bikharsiha, kwa kukadiriwa kwake, lakini fi ma duna khamsat awsuq, kwa kile ambacho kiko chini ya jazla 5. Jazla ni katika vipimo vya zamani vilivyokuwa vikitumika hapo kale katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama na baada yake na kabla yake. Lakini jazla 5 kwa haraka haraka ni sawasawa na kilo 600 na 612, yani isizidi zaidi ya hapo. Kama ni tende zitauzwa kwa njia hiyo ya makisio, basi zisizidi zaidi ya jazla 5, kwa maana zisizidi zaidi ya kilo 612. Makadirio haya ameyataja Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen katika Asharh Al-Mumti'. Na hizo jazla 5 ndio kiwango cha zaka ya thimar al-hubub. Umelima wewe mtama, umelima mahindi au mchele au ngano au shair, ukapata kiasi cha jazla 5, yani kuanzia kilo 612, unatakiwa utoe zaka ya mazao ile siku ulipovuna. Tutasoma aya hiyo iko nyuma, shapita, hatujasoma mlango wa zaka uko nyuma, lakini unatakiwa utoe zaka kwa kiwango hicho itakapokuwa kiasi ulichovuna kinafikia jazla 5. Jazla 5 ni kiasi gani?
Kilogramu 612. Umefahamu? Kwa hiyo mmeruhusiwa. Anasema nani aliyeruhusiwa? Lilmuhtaji ila rutab, hilo limeruhusiwa kwa mwenye kuhitajia tende tosa. Lilmuhtaji lirutab, kwa mwenye kuhitajia tende tosa, awe huyo anayefanya hivyo awe anahitajia, limuhtaji. Wala thamana indahu, sharti nyingine, na wala hana thamani. Wala thamana indahu yashtari bihi, na wala hana thamani kwake ambayo atanunua kwa thamani hiyo tende hizo. Bikharsiha, kwa kukadiriwa kwake, atanunua kwa kukadiriwa kwake. Kwa hiyo kuna masharti hapa, ili beiul araya ifae ni lazima kwanza zikadiriwe, watu wa makadirio waje, kwa sababu huwezi kuzipima zile kwa kaili na hali ya kuwa ziko juu ya mti. Kwa lazima watu wa makadirio waje wathibitishe kwamba kiwango kilicho chini ya ardhi ni sawa na kilichopo au kilichoko mikononi mwako ni sawa sawa na kilichoko juu ya mti. Watu wa makisio wathibitishe hilo na watakubalika katika hilo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hadithi ilivyokuja, warakhasa fi bai'il araya bi kharsiha. Sharti ya pili ni kuwa hizo tende zinazouzwa ziwe chini ya jazla 5, kwa maana kwamba zikizidi zaidi ya hapo, kwa mfano huyu ana tani moja atakabadilishane na tani nyingine iliyoko juu ya mti, ataambiwa hairuhusiwi kwa sababu imezidi jazla 5. Kadhalika sharti jingine, awe yule mshtari au mshtiri kama Waswahili wanavyosema, mnunuzi. Huyu mnunuzi awe ni muhtaji, ni mwenye kuhitajia, anahitajia tende tosa au arrutab. Lazima awe ni muhtaji, mwenye kuhitajia. Ikiwa si mwenye kuhitajia na wala hana umuhimu kwa wakati huo kufanya hivyo, basi hataruhusiwa. Kadhalika sharti jingine ambalo ni sharti la nne, hana pesa cash za kununulia tende zilizoko juu ya mti. Kama anazo au ana thamani nyingine kama si pesa, basi ana mnyama au ana kitu kingine ambacho kinaweza kuwa ni thamani ya kununulia tende hizo, hataruhusiwa vile vile kutumia tende kununulia tende, kutumia tamr kununua rutab, hataruhusiwa na sheria ya Kiislamu. Lakini pia katika masharti mengine inatakiwa biashara ifanyike papo kwa hapo au hapo kwa hapo, hakuna kupeana muda. Na hizo rutab zinatakiwa ziwe bado hazijavunwa, ziko juu ya mti. Kama zitakuwa ziko chini zishavunwa, haitafaa. Tumeelewana? Pameeleweka hapo eh? Kidogo kitabu kiko kimejizongazonga pale, kinahitaji maelezo, na nadhani maelezo yako wazi, yameeleweka. Kwa hiyo ikiwa hivyo, kwa masharti haya niliyotaja, biashara ya aina hiyo itaruhusiwa. Kwa hiyo wa ala ghairi tamri faqis, kisia kwa zisizokuwa tende, yani vitu vingine visivyokuwa tende, fanya makisio katika hilo, yani kwa maana kwamba fananisha. Hapa zimetajwa tende kwa sababu ndilo zao ambalo lilikuwa likitumika sana kwa wakati huu kama chakula. Umeeleweka hapo? Maswali baadaye, baada ya kuuliza maswali, kufungua mlango wa maswali tutafika popote. 612. Zote zisizidi hapo. Yule mkadiriaji atakayekadiria atasema zile pale ni kilo 612 au zile pale ni kilo 620 au 700, basi sisi tunataka 612 au chini yake. Zitakazouzwa pale basi ziwe ni 612 au chini yake, na hizi zilizoko chini nazo vile vile ziwe ni kilogramu 612 au chini yake. Si ndio hizo tende? Yani huna thamani, kwa maana hana thamani ya kununulia, kwa maana hana thamani nyingine isiyokuwa hizi tende tu. Hana pesa ha?
Wala hana nguo, labda atakuja na koti, kwa mimi nitaletwa makoti haya nakupe unipe tende, hana, au hana mbuzi au hana ng'ombe. Alichokuwa nacho yeye ni tende tu. Mkulima hakiba yake iko nayo ni tende kavu, kaziweka katika ghala lake mwenyewe. Sasa atakazitoe pengine zitamharibikia, ataka zile zilizojua mti. Mfahamu? Si kwa maana amekwenda pale mikono mitupu tu, bwana mimi sina nipe zile, la, anatende kavu, lakini ataka zile tosa zilizojua mti. Kwa hiyo hili inaweza kutokea mtu ana mahindi yake mwaka juzi, ana gunia zake 10, gunia zake 5 zenye ujazo wa kilo 100 mathalan, ataka mahindi yako shambani mfano wake, bwana mimi nataka mahindi mabichi. Haiwezekani. Kwa hiyo kuuza mahindi kwa mahindi, lakini sasa haya yako juu ya mashuke yake na haya yako kwenye ghala. Ndio maana nikasema wala ghairi tamri faqis, fananisha kwa isiyokuwa tende, kwa sababu hapa ndio zao ambalo lilikuwa likitumika kama chakula kwa wakati huo sana kwa watu wa Madina. Na watu wa Madina walikuwa ni watu wa kilimo. Imefahamika hapo? Rawahu Muslim, kwamba hadithi hii ameipokea Imam Muslim rahimahullah ta'ala. Imekuja hivyo kwenu? Wasahihu akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. طيب اقرأ.
الشرط السابع: ومن الشروط ألا يقع العقد على محرم شرعا، إما لعينه كما نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع الخمر والميتة والأصنام، متفق عليه، وإما لما يترتب عليه من قطيعة المسلم كما نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع على بيع المسلم والشراء على شرائه والنجش، متفق عليه. ومن ذلك.
طيب ومن الشروط، na katika masharti ya bei ya biashara. Tena katika masharti, kwa sababu sharti lile tangulia pale amelitolea maelezo kwa kirefu na kulipigia mifano, nayo ni sharti la yakuna fihi riba, na kutopatikana ndani yake riba. Katika hii ni sharti ya sita. Sharti ya sita ni kutopatikana ndani yake riba. Anasema katika masharti vile vile alla yaqa al-aqdu ala muharramin shar'a. Alla yaqa al-aqdu ni kutopita bei au mkataba au kifungo cha bei. Kwa ufupi ni kwamba biashara isipite biashara ala muharramin, juu ya kitu chenye kuharamishwa shar'an, kisheria. Kuna vitu ni haramu kuuza au kununua. Sasa unapofanya biashara, basi hakikisha kwamba biashara yako si ya kununua kitu cha haramu au kuuza kitu cha haramu, ili biashara hiyo isihi na ikiwe kipato chake na kile kinachotaratabu, yani kinacho athari inayopatikana kisiwe ni kitu cha haramu, kisiwe ni kipato cha haramu. Basi hakikisha kwamba biashara iwe imepita juu ya kitu cha ambacho si cha haramu kisheria, kwa maana biashara ipite kwenye kitu ambacho ni mubah au ni halali katika sheria kuuza au kununua. Sasa hivyo vilivyokuwa haramu, kuna sababu au uharamu uko katika sehemu tofauti tofauti, imma liainihi, imma kwa dhati yake, imma kwa kuwa ile dhati yake yenyewe ni haramu kuuzwa, kama naha nabiyu sallallahu alayhi wasallam an bai'i al-khamri, kama alivyokataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuuza pombe. Pombe ni haramu kwa dhati yake. Wal maitati, na mfu, wal maitati, na mfu, wal asnami, na masanamu, wal asnami, na masanamu. Kisha akasema muttafaqun alayhi, kwa maana kwamba hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza kuuzwa au kufanya biashara ya pombe, mfu, Sanamu. Na hadithi hiyo imepokewa na Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Tumefahamika. Kwa hiyo hakikisha unachokinunua ni kitu cha halali. Kwa hiyo ukinunua pombe, albay'u la yasih, kwa sababu sharti haijatimia, sharti ya saba imekosekana. Biashara hiyo haitasihi kwa sababu sharti ya saba imekosekana. Hivyo hivyo mfu, mnyama amekufa, pengine wewe ni mfugaji, ng'ombe amekufa, una ng'ombe hili kubwa kabisa limekufa, mimi ningeliwahi hili ningepata faida, ningepata kama milioni hivi au 700,000 hivi. Sasa haja mtu katika wanaokula vibudu akwambia niuzie mimi, nitakupa 200,000. Na basi nipe, nitakwenda kununua mapumba mimi na dawa na kitu gani? Sasa haram, kwa sababu ile ni mfu. Kadhalika kuuza vinyago vya ndege, wanyama, watu na kila chenye roho, masanamu ya aina yote ni haramu kuuza. Bai'ul asnam ni biashara hizo watu wanafanya, sio? Kwa hiyo imma makatazo yanaweza yakawa ni kwa dhati ya kitu chenyewe kimekatazwa, ni haramu kuuzwa, uharamu wake ni kwa dhati yake. Wa imma lima yatarattabu alayhi min qati'ati almuslim, na imma ni kwa yale yanayopatikana juu yake katika kumkata Muislamu. Yani ni mambo ambayo kama Waislamu wataamiliana kwa muamala huo, patatokea kukatana, patatokea uhasama baina yao, patatokea ugomvi ambao utasababisha ashahna walbaghdha, patatokea chuki na uadui ndani yake kwa sababu ya huo muamala waliofanya. Kwa hiyo biashara isiwe na sura hiyo ya kukatana. Kuna taqatu, tahajur, tashahun, tadabur baina almuslimin, na hayo yamekatazwa na Uislamu. Akataja mifano pia akasema, kama naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anil bai'i ala bai'i almuslim, kama alivyokataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kufanya biashara juu ya biashara ya ndugu Muislamu. Kwa mfano, wewe una bidhaa yako umeuza, amekuja mtu umemuuzia shilingi ngapi? Ya shilingi 10,000, ukakubaliana. Mara yule uliyemuuzia akaja jamaa yake, umenunua bei gani hiki? Bwana kaniuzia shilingi 10,000. Amrudishie mwenyewe, mimi nitakuuzia kizuri zaidi kuliko hicho kwa shilingi 8,000. Akaivunja biashara yenu ili afanye biashara naye na yeye, jamaa yake au mtu mwingine yoyote tu. Inatokea hiyo, achana nayo, nitakuuzia kwa rahisi zaidi. Inaweza ikawa sura hiyo, akawa ameghuriwa mnunuzi kwa sura hiyo, kwa maana atapewa thamani iliyo chini kidogo, si ghali. Akamwambia hapo amekula nguo, amekugonga kweli kweli, mimi nitakuuzia kwa rahisi zaidi. Au akamwambia hiyo rudisha, hii si nzuri, kuna kingine kizuri zaidi kuliko, nitakuuzia kwa bei hiyo hiyo. Au akaghuriwa muuzaji akamwambia, kwa mbona umeuza rahisi namna hiyo, mimi nitakupa shilingi 15,000 kwenye hii, nipe mimi, achana na yule. Hii ni bai'u ala bai'i almuslim, wa hadha la yajuz. Jambo hili halijuzu wala halifai katika sheria ya Kiislamu, wala huitwi huu ni uhodari kwamba yule ni mjanja katika biashara. Inakuwa sasa unakula mali za watu kwa dhulma na unasababisha ndani yake qati'atu au at-taqatu baina almuslimin wat-tahajur. Washira'i ala shira'ihi, na kununua juu ya kununua kwake, kuuza juu ya kuuza kwake, au kununua juu ya kununua kwake. Na mifano nishaitaja yote miwili. Wanajsh, na kuzidisha bei. Na mara nyingi mambo haya yanatokea katika minada ya hadhara ile tunakwenda wanahudhuria pale, ima panauzwa magari au panauzwa samani, panauzwa nguo au vitu mbalimbali vinauzwa hapo. Kuna watu wa kupangwa wanawekwa pale ambao lengo wao si wanunuzi, bali lengo lao ni kupandisha bei. Kwenye minada ya samaki wako watu wa namna hiyo, mpaka kuna baadhi ya watu wanaona kwamba mnada ni haramu. Mnada sio haramu, lakini kukipatikana najish, Yule anayefanya ile tanajush, kuzidisha bei, yule anayefanya kazi ile anakuwa anafanya jambo la haramu. Na biashara ile ukiwa umeipanga hivyo, wewe muuzaji umepanga hivyo, basi itakuwa unafanya biashara ya haramu. Nadhani inafahamika masala ya kuzidisha bei. Mtu hataki bidhaa lakini anajaribu kuwahuri wale wanunuzi, tuongeza 500, 550, hivyo hivyo, yeye anaongeza 50 50 50 50 mpaka bidhaa ile itauzwa kwa ghali kinyume na ilivyo bidhaa hiyo. Unafahamu? Haya, muttafaqun alayhi. Kadhalika hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi, kwa maana hadithi imekuja kukataza bai'u najash au bai'u almuslim ala bai'i akhihi, imekuja kukataza, na hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi.